الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه الفصول في سيرة الرسول: فصل. Al-Hafidh Ibn Kathir baada ya kutaja vita vya Banu Qainuqa na wale Mayahudi waliokhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahadi walizowekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa nje ya Madina, na akataja kuuliwa kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Kisha rahimahullahu ta'ala akataja fasl ambayo atazungumzia chini yake vita vya Uhud. Akataja fasl ambayo atazungumzia chini yake vita vya Uhud. Na vita hivi vilitokea na vita viwili ama vya pili vikubwa baada ya tukio la vita vya Badr. Qala al-Hafidh Ibn Kathir: يشتمل على غزوة أحد مختصرة، يعني فصل يشتمل على غزوة أحد مختصرة. Hii ni fasl ambayo imeeleza vita vya Uhud kwa ikhtisar. وهي وقعة امتحن الله عز وجل فيها عباده المؤمنين واختبرهم. Na hivi ni vita ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatahini waumini na akawapatia mtihani waumini kwenye vita hivi, kwa sababu kwenye vita vya Badr baada ya kudhihiri kwamba Waislamu ni watu wenye nguvu na jambo lao likadhihiri, wakawa ni watu wenye kuogopewa, wingi wakaingia kwenye Uislamu, wengine kwa nifaq, wengine wakaingia kwa Uislamu kwa nifaq, kwa kuogopa. Sasa sio kwamba wameslimu kwamba lillah, kwa kuogopa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta vita hivi vya Uhud, akawatahini waja wake waumini, wamayyaza fiha baina almu'minina walmunafiqin. Allah subhanahu wa ta'ala, hikma katika vita hivi pia ni kutofautisha waumini wa kweli ni wapi na wanafiq ni wapi. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku, hivi watu wadhania wataachwa tu hivi hivi, an yaqulu amanna, waseme sisi ni waumini, alafu waachwe tu, wahum la yuftanun, wasipewe mitihani yoyote. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, lazima wapewe mitihani, na waliokuwa kabla yao tuliwapatia mitihani. Kwa nini hii mitihani sengine yaja? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Allah awajue wa kweli ni wapi, wala ya'lamanna alkadhibin, na awajue waongo ni wapi. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta hivi vita vya Uhud kutofautisha baina waumini wa kweli na wanafiki. Na hivi vita, wadhālika anna Quraishan hina qatala Allahu saratahum bibadrin, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoua, walipouliwa wale viongozi ashraf, kubara bifathi sin saratahum, yani ashraf wal kubara, walipouliwa wale viongozi wao kwenye vita vya Badr, wakamalizwa, ikawa nguvu ya Makureish imemalizwa. Wa usibu bimusibati lam takun lahum fi hisab, wakapatikana na msiba mkubwa kwenye vita vya Badr ambao hawakutarajia kama watauliwa kina Abu Jahal, kina Umayya, yani msiba mkubwa uliowapata. Ikawa wale viongozi wakubwa wa Kikureish waliuliwa kwenye vita vya Badr, wa ra'su fihim Abu Sufyan ibn Harb. Ikabidi kiongozi sasa akawa kiongozi mkubwa wa Makureishi nani? Sufyan ibn Harb, liadami wujudi akabirihim, kwa sababu wale wakubwa wote hawapo, ikabidi ashike uongozi ni Sufyan ibn Harb. Akawa Abu Sufyan ibn Harb akawa ndio mkubwa wa Makureshi kule Makka.
Na wajaa kama dhakarna ila atrafi almadina fi ghazwati Sawiq, na tulitaja kwamba Abu Sufyan alitaka kuja kulipa kisasi, tukataja vita vya Uji, akaja na jeshi lake wakakaribishwa na Sallam ibn Mishkam, yule Myahudi, akawapa chakula. Asubuhi wakamua Ansari mmoja na halifu wake, wakakata kata mitende, kisha wakakimbia. Walam yanal ma fi nafsi, lakini Abu Sufyan bado kawa na chuki, hakupata lile alilolitaka. Alikuwa ataka apambane na mtume auwe, yani pia wahakikishe kama walivyofanya wao. Aliporudi Makka Abu Sufyan wakati ule, sharaa yujammi'u Quraishan, akaendelea akaanza kukusanya tena Makureish, kusanya jeshi. Wayuallibu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala almuslimin, akawa yafanya tahrid, yuwahamasisha watu dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam na Waislamu. Yuallib yani yuharrid. Fajamaa qariban min 3000 min Quraish, akakusanya takriban Makureshi 3000, wanajeshi 3000, walhulafa, na yale makabila yote ambao ni hulafa wa Quraish, yani wameafikiana watawanusuru makabila yote ambao watawanusuru Makureshi, pia wakaungana na jeshi hilo. Wal ahabish, na ahabish pia. Ahabish, Ibn Ishaq kwenye sira yake asema al-ahabish hum banu al-Harith ibn Abd Manaf wal Hun ibn Khuzaima wa banu al-Mustaliq. Hizi kabila tatu waliungana wakawa kama kitu kimoja, na ile tahaluf yao ilikuwa kwenye sehemu chini ya Makka kule kuna jabali ama wadi, afwan wadi yaitwa Ahbash. Fanusibu ilayhi, wakanasibishiwa na hiyo sehemu, wakaitwa Ahabish kwa sababu walifanya tahaluf kwenye hii wadi ya Ahbash na kwenye asfal Makka. Kwa hiyo hawa al-Ahabish ambao ni Banu al-Harith ibn Abd Manaf na Hun ibn Khuzaima, haya makabila mawili, na la tatu Banu al-Mustaliq katika kabila la Khuzaa. Hao wote wakaungana na Makureish. Kwa hiyo Makureish jeshi 3000 na hulafa wao na Ahabish jeshi kubwa sana kupambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, wajau binisaihim lialla yafirru, pia wanawake wao wakabebwa. Kwa nini? Wawahamasishe ili wasikimbie. Yani ukijua kuna wanawake washangilia hapo, watapata ule motisha, hawafanyi nini, hawarudi, itakuwa ni aibu, yani wapigwa mbele ya mkeo. Sasa waleta wake zao ili wawe pale washangilie, yani ule hamasa za kijahilia, ama sengine ule pia ujana ndio utapata pia wale vijana ambao bado akili zao changa, akiwa na mapikipiki, akiwa na wanawake tu yapita mbio ilionekana yajua kupeleka mapikipiki, utakufa. Alafu sasa wapita mbio huonekani, vua helmet, wewe mvaa helmet kisha umpita mbio hawatakuona. Livue basi upite taratibu kama watakuonekana. Allahu musta'an. Sasa hawa kwenye hivi vita pia wakawa na hizi hamasa za kijahilia, wakachukua wake wao wote, yani washangilie kwenye vile vita, usikimbie. Yani huwezi kukimbia wakati mkeo uko pale, yani kwanza itapelekea aibu kupigwa mbele ya wake zenu. Pili, tukikimbia hawa wake zenu watachukuliwa. Kwa hiyo kivovote ni kuthibiti, hakuna kukimbia. Kwa hiyo wakabeba paka wanawake, twendeni nyinyi mkatushangilie, watafuta mashabiki. Thumma aqbala bihim nahwa almadina, Abu Sufyan akaenda na jeshi lile kuelekea Madina, yani walipiza wataka kulipa kile kisasi cha Badr. Fanazala qariban min jabal Uhud bimakan yuqalu lahu Ainain, wakashuka sehemu karibu na jabal la Uhud, kwenye jabal ambalo laitwa Ainain. Ainain, jabal Ainain ndio lile Jabal Rumat, Jabal Ar-Rumat, zile salasi za Uhud. Kisha kuna jabal dogo hivi lile ambalo Mtume sallam baadaye aliwaambia masahaba wapande na mishale, Ile ndo Jabal Rumat, ndio walikuwa wanaitwa Jabal Ainain. Kwa hiyo Makuraish wakashukia karibu na pale. Wadhalika fi Shawwal min as-sanati thalitha, na hii ilikuwa ni katika mwezi wa Shawwal mwaka wa tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari kwamba kuna jeshi limekuja na watu wamekuja kupigana, Mtume istashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaba washawirhum fil amr. Mtume sallam akawashauri masahaba wake, kuna jeshi limekuja, sasa tufanyeje? Ayakhruju ilaihim am yamkuthu fil madina? Akawashauri baina mawili, tuwatokee tuwafuate huko huko, ama tuwasubiri hapa hapa Madina, tujiandae tuje tupambane nao hapa hapa. Fabadara jama'atun min fudala'i as-sahaba mimman fatahu al-khuruj yawm Badr ila al-isharati bil-khuruj ilayhim. Fudala as-sahaba, wale ambao hawakupata vita vya Badr, kawana si tulikosa zile fadla, sasa hizi za pili hizi tuziwahi, Mtume tutoke. Wingi katika fudala as-sahaba wakaambia sisi tutoke tuwafuate huko huko walipo. Wa alahu alayhi sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, wakamtilia mkazo Rasulullah tutoke, kasa zote wote, ya Rasulullah tutoke. Wakafanya ilhah kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa taka kutoka. Wa ashara Abdullah ibn Ubay ibn Salul, munafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul akamwashiria Mtume, akatoa ushauri naye bil muqami bil Madina, akaambia sisi tubaki hapa hapa Madina, tubaki Madina tusitoke. Watabauhu ala dhalik baadhi sahaba, baadhi ya masahaba wakamuunga kwenye lile Abdullah, hawajui na alikuwa hajabainika mnafiq. Baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim wakasema basi tubaki, kwa sababu ni ushauri. Wengine wakasema tubaki, wingi wa fudala wakasema tutoke. Lakini wale fudala fa alaha ulaik, yani alfudala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaendelea kumwambia Mtume saa zote, wakamfanyia ilhah na kutilia mkazo lile jambo, ya Rasulullah tutoke tutoke. Fanahadha, Mtume sallam akanyanyuka pale pale, wadakhala baitahu, na akaingia ndani ya nyumba, walabisa lamatahu, akavaa le dir'a lake la vita, manake kwamba twatoka. Akavaa dir'a lake la vita, wa kharaja alaihim, akatoka Mtume sallam ashakuwa mwanajeshi kamili, yuko tayari kwenda vitani sallallahu alayhi wasallam. Na kuonesha sallallahu alayhi wasallam kiongozi, sio kwamba amrisha na yeye ndo kwanza avaa. Na hii pia kuonesha tawakkul, yani tawakkul kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ni Mtume sallam, lakini amevaa nguo ya kukinga silaha. Kwa hiyo kuvaa ile ama kufuata asbab haipingani na tawakkul, bali hii ndio tawakkul ya kisawasawa. Fanya asbab kisha umtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa nguo lake la kivita kisha akawatokea. Waqad inthana azmu ba'd ulaik, baadhi yao wengine kule wavutana, tukibakini. Baadhi yao wakasema basi, faqalu ya Rasulullah, yani azma yao imeshuka chini. Wengine wakaambia ya Rasulullah, basi in ahbabta an tamkutha fil madinati faf'al, ikiwa wewe mwenyewe wapenda kuketi Madina basi tubakini, haina shida, sitakusikiza wewe. Ikiwa wapenda kuketi Madina faf'al, lakini ashava dira. Mtume sallam faqal ma yanbaghi linabiyin idha labisa la'matahu an yad'aha hatta yuqatil, haifai kwa nabii akishavaa nguo yake ya kivita aivue kabla hajapigana, lazima paka apigane, haiweki paka apigane. Kwa hiyo madamu nishavaa hivi, mimi ndo naenda hivi. Wa ata sallallahu au wa utiya sallallahu alayhi wasallam birajulin min bani an-Najjar fa salla alayhi. Pale Mtume sallam yuko tayari kwenda vitani, kuna mtu alikuwa amekufa katika kabila la Bani Najjar, na Banu Najjar ni katika makabila ya Khazraj. Akaletwa, fasalla alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia. Wadhalika yaum aljum'a, Na hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kabla ya kutoka aliswaliwa huyo mtu. Wastakhlafa ala almadina ibna Ummi Maktum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha kiongozi wa Madina, akamwacha Ibnu Ummi Maktum. Wa kharaja ila Uhud fi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi la watu wangapi? 1000. Wale ni 3000. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi la watu 1000. Falamma kana bi ba'd at-tariq, walipoenda baadhi ya njia, wamefika njiani, inkhazala Abdullah ibn Ubay. Abdullah ibn Ubay hum munafiq, akajivua yeye akatoka fi nahwi 300 ila al-Madina, yeye na watu 300. Yani akamwacha Mtume jeshi 1000, akafanya siasa zake, akapunguza watu 300. Kwa wakabaki wangapi? 700 kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa warudi. Faatba'ahum Abdullah ibn Amr ibn Haram walidu Jabir. Abdullah ibn Haram akawafuata, ambia yuwabikhuhum, vipi nyinyi, yani yuwakebehi, mbona mumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwacha masahaba, rudini. Wayahudduhum ala arrujuu, kawa yuwaambia rudini, msimwache Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kawa wafanya yani tahridh ili warudi. Wakaambia lau na'lamu annakum tuqatiluna lam narji', tunajua hakuna vita, taki lau tungejua kuna vita basi tusingerudi. Yani watu wanatoka jeshi kutoka Maka, jeshi la 3000, alafu wasema hakuna vita. Kwa hawana la kusema, kwamba hawajajiandaa kwa vile vita na wataka kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wakaambia ingekuwa twajua kama kuna vita tusingerudi. Ndio kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Ndio hii kauli ya Allah, waliya'lama alladhina nafaqu, wajue wale wanafiq wale. Waqila lahum ta'alu, walipoambiwa siku ile ta'alu, njoni, qatilu fi sabilillah, njoni mupigane kwenye hii njia ya Allah. Ukiwa hakuna vita basi awidfa'u, ama kithirisheni wingi wa Uislamu, basi kweni pamoja na Uislamu, usiondoke. Kuna vita piganeni, hakuna basi bakini na ndugu zenu. Qalu, wakasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, ingekuwa twajua kwamba kuna vita tungekuja. Ingekuwa kama mwajua kuna vita mumerudi, ingekuwa hakuna vita ndio mungekuja. Kinyume chake wasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, tungejua kama kuna vita basi tungewafuata. Si kweli, mungejua kwamba hakuna vita ndio mungewafuata, sababu nyinyi hamutaki kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi na watu 300. Kwa hiyo wenyewe 1000, Abdullah ibn Ubay bin Salul akapunguza watu 300. Abdullah ibn Haram, Abdullah ibn Amr ibn Haram babake Jabir ibn Abdullah akafuata lile jeshi, akafuata Abdullah ibn Ubay bin Salul. Na kuna baadhi ya masahaba labda waliingia kule kwa kutojua, kwa sababu walikuwa hawajadhihirika wanafiki sawa sawa. Akawaambia warudi, wakakataa. Wasabbahum, alipoona hawataki kurudi, falamma abau alayhi raja anhum wasabbahum, yani nikuja kwamba aliwaambia abadakumullah, abadakumullah, basi Allah aweke mbali nyinyi, wa inna Allah sayughni nabiyahu ankum, na Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza nabii wake, si lazima nyinyi, si lazima nyinyi. Kwa hiyo Allah awaepushe nyinyi. Akawatukana yani Abdullah ibn Amr ibn Haram, kisha akarudi. Wastaqalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biman baqiya ma'ahu. Mtume sasa Abdullah ibn Ubay bin Salul ndio yule aliyetetea Mayahudi, leo yapunguza jeshi la Waislamu. Mtume sallam akawa na istiqlal, akaketi akabaki pamoja, wakatulia pamoja na wale waliokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta nazala shi'ba Uhud, mpaka wakafika shi'ba Uhud, sehemu ile ya Uhud, fi adwati alwadi, lakini hafati alwadi, yani pambizoni mwa Uhud. Kafika kwenye pambizoni mwa ile wadi ya Uhud. Mtume sallam ila aljabal, fi adwati alwadi ila aljabal, yani pambizoni mwa ile wadi ya Uhud, ule uwanja karibu na Jabal Uhud.
Wakafika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, faja'ala dhahrahu ila Uhud, kisha wakawa migongo yao wameipatia Uhud. Na Uhud jabal ma'ruf kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabal la tupenda na sisi twalipenda. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia mgongo wake ameupatia Uhud, yani ameelekea kwenye ule uwanja. Uhud ni salasil zilizozunguka, kisha kule kwa mbele kuna Jabal Surat, pale katikati ndio kuna uwanja. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupatia mgongo na jeshi lake Jabal Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaha an-nasa 'anil qitali hatta ya'murahum, akamwambia hakuna kuanza vita paka nitoe amri, musianze kupigana. Akatoa mafundisho mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kijeshi. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, taabba sallallahu alaihi wasallam lilqital, yani tahayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa kwa vita yeye na masahaba zake. Wakana fihim 50 farisa, na waliokuwa na wapigana kwa farasi ni watu 50 kwenye jeshi la watu 700. Wastamala ala rumat, kisha Mtume sallam akachagua watu kusimama kwenye Jabal ar-Rumat, yani ile Jabal Rumat ndio hotspot. Yani Mtume sallam ni mwerevu wa vita, akawaweka pale haraka haraka, akaliwahi ile jabali akapandisha watu 50. Abdullah ibn Jubair al-Ausi akamweka, yani katika wale rumat watu 50, akawa kiongozi wao, istamala Abdullah ibn Jubair al-Ausi, akamfanya yeye ndio kiongozi wao pale. Wa amarahu wa ashabahu alla yataghayyaru min makanihim, akawaamrisha wale waliopandishwa pale na mishale, musiondoke. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba hata mkaona tumeshindwa musiondoke, hata mkaona twadonwa donwa na ndege musiondoke, mpaka nitoe amri kwamba mushuke. Musishuke kabisa kwenye hili jabal. Jabal logo si kubwa, musishuke hapa, lakini ukiwa pale juu waona ule uwanja wa vita wote. Kwa hiyo waona hali Waislamu ili wakivamiwa kwa nyuma nyitakuwa mwaona, mweza kuwarushia mishale mkawanusuru mkiwa pale pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Abdullah bin Jubair al-Ausi na wenzake 49 waliopandishwa pale, musishuke kwenye hili jabali abadan, hata mkaona kumefanyika nini, mkaona pia tumewashinda wakimbia, musishuke, nibakini hapa hapa. Wa an yahfadhu dhuhura almuslimina an yu'tu min qibalihim, na wahifadhi migongo ya Uislamu wasijiwe kwa nyuma yao. Yani mwe mtatuhifadhi, sengine si twapigana mbele, hatujui kwamba nyuma labda twavamiwa. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mwaona wanaokuja kwa nyuma, mutuhifadhi migongo yetu. Wadhahara sallallahu alayhi wasallam yawmaidhin baina dir'ain, Mtume sallam siku hiyo akatokeza kwenye vita na amevaa dir'a ngapi? Mbili. Sayyidul mutawakkilin sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akifanya asbab, na hii pia ni mafunzo kwa Waislamu. Kutawakkal ala Allah ni ufanye sababu kisha utawakkal ala Allah. Angalia Mtume avaa ngapi? Dir'a mbili, kuonesha kufanya sababu ndiyo kutawakkal kwa kikweli kweli. Yani usiketi msikitini alafu wasema riziki itakuja, mimi namtegemea Allah. Nenda katafute kisha utawakkal kwa Allah. Hii ndio tawakkul, hii ndio tawakkul. Wa a'ta liwaa Mus'ab ibn Umair, Mtume sallallahu alayhi wasallam a'ta liwaa Mus'ab ibn Umair, akampatia bendera kuu ile ya mbele. Niliwaambia jeshi la ganywa mara ngapi? Mara tano. Jeshi la ganywa mara tano. Kuna ile mbele muqaddamul jaysh, kisha kuna maimanatul jaysh, kisha kuna maisaratul jaysh, kisha kuna saqul jaysh, kisha kuna qalbul jaysh. Kwa jeshi walaganywa mara tano. Kundi huwa liko mbele, kundi liko kulia, kundi liko kushoto, kundi liko nyuma na kundi liko katikati. Wale wote hugawanywa kwa tofauti. Wale wa mbele huwa mpanga, katikati huwa mara nyingi ni mikuki, Wa nyuma kabisa huwa ni mishale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia liwa ya mbele nani? Mus'ab ibn Umair akha bani Abdiddar. Waja'ala ala ihda almujannabatayn, akaeka upande mmoja wa zile Maimana na Maisara Az-Zubair ibn al-Awam, kamweka Zubair ibn al-Awam upande mmoja ndio kiongozi, wa ala almujannabati al-ukhra, na upande mwingine Al-Mundhir ibn Amr, Al-Mundhir ibn Amr Al-Mu'niq liyamut, laqab yake alikuwa inaitwa Al-Mu'niq liyamut, yani huyu ilikuwa na haraka ya vita, yani ni mtu kwenye vita yuwapenda, mpaka masahaba wakamuita Al-Mu'niq, yani al-mutaqaddim liyamut, yani yuwatafuta hayo mauti, yani haogopi. Sasa huyo ndo kiongozi wa jeshi, yeye yuwatafuta hayo mauti, kwa hiyo haogopi. Mtume sana mpaka masahaba wakamuita Al-Mu'niq, yani hayo mauti yataka kuyapiga muanaka yeye, yani yataka kuyakumbatia. Unaje upigana na mtu ambaye yatafuta kufa, ashachoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka huu Al-Mundhir ibn Amr, akamweka upande mwingine, ima wa kushoto ama wa kulia, ambaye yuko yuitwa Al-Mu'niq liyamut, yani alikuwa ana hirs radiyallahu anhu ya kutafuta shahada. Na siku hiyo pia kukawa na recruitment ya vijana, vijana wakaja pia nao wataka kushiriki na Mtume sallam, vijana wa Kiansar, si pia tunataka kwenda vitani kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawachagua vijana, wamekuja wingi, kila mtu yataka kuja, na imekuja baadhi ya riwayat kwamba ilikuwa wengine yani mtu yasimama na vidole aonekane ni mrefu mrefu, mwingine kama ni mwembamba yajifurisha furisha kidogo aonekane ana nguvu. Waja kwa Mtume sallam, kwa Mtume isti'arada ash-shabab, yafanya isti'arad ya mashabab, hebu njoo waangaliwa height kama mwanajeshi vile, waangaliwa height yako, nguvu zako, ukionekana bado dhaifu dhaifu warudishwa. Faajaza ba'dahum wa radda akharin, kuna walioruhusiwa kuingia kwenye vita. Angalia subhanallah, shabab wafuata Mtume, wengine wajirefusha ili tu wapate fadhila hii ya kuwa pamoja kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kuonesha ni vijana waliolelewa kwenye kupenda dini yao na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu baadhi, wengine wakarudishwa. Fakana mimman ajaza Samura ibn Jundub wa Rafi' ibn Khadij, katika walioruhusiwa katika vijana wadogo miaka 15 walikuwa hao wote ni Rafi' ibn Khadij na Samura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alimchagua Rafi' ibn Khadij, alijirefusha refusha Rafi' ibn Khadij akaonekana ni mrefu mrefu, akaruhusiwa. Samura akasikia vibaya, akamwambia babake aliyomlea, Mtume sallam amemchagua Rafi' ibn Khadij, wakati ule haniwezi mimi, hata tukipigana nampiga. Mtume sallam akasikia yale maneno aliyosema Samura, akamwita Samura ibn Jundub, akamwita na Rafi' ibn Khadij, akaambia haya, mereka atakayeangushwa tuangalie nani ana nguvu zaidi. Wakapigana mereka, Samura ibn Jundub akamwangusha Rafi' ibn Khadij, ambapo Rafi' alikuwa ashachaguliwa. Mtume sallam akampatia ijaza pia, Samura pia uko sawa, ingia kwenye jeshi. Hawakuruhusiwa. Walahuma 15 sana, wana miaka 15, vijana wa miaka 15. Vijana wa miaka 15 sasa bado watafuta gololi kucheza. Angalia hawa vijana walivyokuwa wamekuwa akili. Vijana sasa hii subhanallah. Yaani jitoto lishafikisha miaka 18, 19 lakini lafukuzana na mabaskili mbio. Wakana mimman rudda yawma idhin, katika waliorudishwa siku hiyo Usama ibn Zaid ibn Haritha. Usama ibn Zaid pia naye alikuja lakini hakukubaliwa, akarudishwa. Wa Usaid ibn Dhuhair pia naye akarudishwa. Wal Bara ibn Azib, hao wote wakarudishwa, walikuwa vijana. Ukisikia Al-Bara ibn Azib kati ya vijana wa miaka 14 radhiyallahu anhum. Wa Zaid ibn Arqam, hao wote hawakupasi. Wa Zaid ibn Thabit wa Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar pia akarudishwa. Wa Araba ibn Aus, Araba kwa ain, pia akarudishwa. Wa Amr ibn Hazm, wote wakarudishwa na walikuwa ni 14. Thumma ajazahum yawm al-Khandaq, vita vilivyofuatia alikuwa ni yawm Khandaq. Baada ya mwaka uliofuatia Mtume sallam aliwapatia ijaza, akawaruhusu vita vya Khandaq. Lakini vita hivi kina Abdullah ibn Umar wakarudishwa, wakachukuliwa kina Rafi ibn Khadij na Samura ibn Jundub. Kwa hiyo wakachukuliwa vijana, jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa laandaliwa, na huku Makureishi nao wafanya nini? Wajiandaa. Wataabaat Quraish, Makureishi nao wakajiandaa. Wahum fi 3000 kama dhakarna, na jeshi lao lilikuwa kubwa, watu 3,000 na watu 700. Fihim mi'ata faris, wana watu wenye farasi 200, wale ni 50, wao ni 200. Faja'alu ala maimanatihim, wakamweka upande wa kulia Khalid ibn al-Walid, komanda Khalid ibn al-Walid, hatari hiyo. Wa ala al-maisara Ikrima ibn Abi Jahl. Wote hawa walikuja wakaslimu radhiallahu anhum. Lakini hapa na hawa walikuwa ni wajuzi kwenye vita. Mwanzo Khalid ibn al-Walid hana historia ya kushindwa kwenye vita, hana historia ya kushindwa kwenye vita abadan, mpaka amefariki radhiallahu anhu, hana historia ya kushindwa. Yani akiwa yeye ndio kiongozi wa jeshi, basi vita vitashinda tu. Akawa sasa yeye ndio kwa upande wa Makureshi huku, Abu Sufyan akamchagua kumjua huyu ni komanda, huyu atasaidia, akamweka upande wa kulia, kisha akamweka Ikrima ibn Abi Jahl hapa, kabla wote si Waislamu, akamweka upande wa kushoto. Kwa vita vikawa viko karibu kuanza, watu washajiandaa. Tasimamia hapa, kesho inshallah tutaendelea. Wallahu ta'ala a'lam.